Polisi huko Kabras, eneo la Malava katika kaunti ya Kakamega, wanamzuilia mwanamke mwenye umri wa miaka 34 anadaiwa kutia sumu kwenye chakula akiwa na nia ya kuwaua watoto wa kambo pamoja na mumewe. Mtoto mmoja amefariki kutokana na makali ya sumu huku watoto wengine wawili pamoja na baba yao wakilazwa hospitalini. Zakius Masame na mengi zaidi.
Kisa hiki kilitokea katika kijiji cha Muyunde, eneo bunge la Malava. Mshukiwa Adelaide Simiyu mwenye umri wa miaka 34 anasemekana kuandaa chajio kilichotiwa sumu huku akiwa na lengo la kuwaangamiza watoto wa mke mwenza aliyepewa talaka. Majirani wanasema Adelaide alifanya hivyo kwa kuwa mumewe amekuwa akiwasiliana na mke wa kwanza licha ya kuwa waliachana.
Nilisikia nduru, nikakimbia kutoka nyumbani nikafika hapa. Hakika nikapata mtoto amelala amekufa. Kuuliza ni nini mbaya, nauliza nilikuwa nafikiria ni huyo peke yake. Lakini nikapata wengine wameenda hospitali, mtoto yangu pia ameenda hospitali.
Wakati walikula chakula, sasa inapatikana yeye na mtoto yake ambaye amezaa mmoja huyu ni wazima, lakini watoto ambaye alipata ni wenzake wote wako hospitalini na bwana yake.
Alikuwa anahisi maumivu sana, hata walimpeleka nje akalala nje. Venye alilala tu nje kiasi, akaanza kuhara na kutapika, wakamrudisha kwa nyumba. Kidogo tu hivi Shoshana niita ati kuja mwenzako anasirai.
Dai yaliibuka kuwa Adelaide amekuwa akitoa vitisho vya kuwaua wanao wa kambo mara kwa mara, jambo lililowapa wenyeji sababu ya kuamini kuwa alihusika katika uhayawani huo.
Kwa maana mtu kama huyu kukaa kwa familia kama amefanya kitendo kama hiki, haruhusiwi kukaa hapa. Lakini tutakaa kama familia tukiwa kama ni kuenda aende, hawezi rudi hapa kama amefanya kitendo kama hiki.
Chakula inasemekana ilikuwa kidogo, si chakula ambayo ilibaki, waende wafanye uchunguzi. Aliona atengeneza tu chakula kidogo ile watakula wamalize, hata ikitafuta evidence ikosa.
Ikiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Malava na anatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya mauaji. Zakis Masame, NTV, Malava katika kaunti ya Kakamega.